Chairman ya boda boden. Mwalimu Rongai.
Lende mi chama nyorel kelitecha, mi chama nyorel kelitecha kecheme.
Wapi mikono ya UDA, UDA, UDA? Sasa Your Excellency, bado unaomba kura ama tulimaliza kazi?
Deputy President of Original Mori la wuri wuri una. Ode minyinde.
Akwenya yotin. Bwana asifiwe. Hebu nione kwa mikono, Bwana Yesu asifiwe. Na sisi wote tumeshirikiana kuhakikisha ya kwamba hii West Pokot inabadilika. Nataka pia nishukuru Harambee. Harambee. UDA. UDA. Kazi ni kazi. Hebu nione wale wanasema tuko pamoja UDA. Wapi alama ya UDA, ya UDA dunia hiyo? Sawa sawa. Mambo ni tofauti. Kuna wale wanataka kutudanganya na wametuzoea. Ati wanataka kutudanganya shida ni ukabila, tubadilishe katiba ndio wapate vyeo. Sisi tunawaambia shida si ukabila, shida ni uchumi. Tubadilishe uchumi. Kila mwananchi apate kazi ama biashara, aweke pesa kwa mfuko. Nyinyi mnanielewa? Na ndio mnasikia tunasema tunabadilisha mfumo wa uchumi. Badala ya ile kutoka juu ikuje chini, sasa tutaanza chini iende juu. Tuanze hapa kwa mama mboga kwanza, na huyu mtu wa biashara hapa chini. Ama mnasema namna gani? Mnasema shida ya Kenya ni ukabila ama ni uchumi? Nyinyi mko na shida na Waturkana? Mko na shida na Wakikuyu? Mko na shida na Waluhya? Shida yenu ni nini? Pesa kwa mfuko, my friend. Wacheni kutudanganya. Tumewaambia wacheni mambo ya katiba. Katiba hakuna shida. Tubadilishe sera. Nyinyi mnanielewa? Mnanielewa watu wa West Pokot? Kabla ya nyinyi kubadilisha katiba mgawane mamlaka, tubadilishe sera, hawa wananchi wapate kazi na biashara, waweke pesa kwa mfuko. Hiyo ndio ya muhimu kwa Wakenya wote.